Vita nchini Iran vinaweza kumponza rais wa Marekani Donald Trump kisiasa. Ni kutokana na kwamba rais wa Marekani Donald Trump pamoja na viongozi wengine wa utawala wake wamekuwa wakitoa taarifa za kukanganya kuhusu operesheni ya pamoja kati ya taifa lake na Israel dhidi ya Iran. Jumatatu iliyopita, siku ya 10 ya vita hivyo, bei ya mafuta ilianza kupanda. Rais huyo wa Marekani alifanya kikao na waandishi wa habari kujaribu kutuliza hali, ila juhudi zake hazikufua dafu. Aliliambia shirika la habari la CBS kwamba nimepanga kila kitu na watafurahia. Vita hivi ni kama vimekwisha. Trump alipoulizwa iwapo operesheni hiyo itamalizika siku za hivi karibuni, alisema sijui, itategemea kumalizika kwa vita hivyo, uamuzi ni wangu wala si wa mtu mwingine. Rais huyo wa Marekani alisema. Baada ya kikao na waandishi wa habari, bei ya mafuta ilishuka kutoka dola 120 kwa pipa hadi dola 90. Siku chache zilizopita, Trump alisema hatasitisha vita hivyo hadi Iran itakapojisalimisha, wakati alishasema wazi kwamba tayari ameshavimaliza vita hivyo. Vita hivyo vilidhaniwa kumalizika, ila Trump alibadilisha mawazo yake na kusema tunaweza kusema tumefanikiwa na tunaweza kuendelea na tutaendelea. Trump aliongezea kuwa tuko karibu kumaliza vita hivi, ila akaonya kuwa ataongeza mashambulizi dhidi ya Iran iwapo Iran itashambulia meli za mafuta zinazopita katika Ghuba ya Uajemi. Tutawashambulia na nguvu kubwa zaidi wao au yeyote atakayewasaidia katika vita hivi. Alieleza kuwa lengo lake la vita hii ni kuhakikisha Iran haitakuwa na uwezo wa kutengeneza silaha wanazoweza kuzitumia kuishambulia Marekani, Israel au washirika wao. Hiyo inahitaji mabadiliko katika utawala wa Iran ambao Trump ameshindwa kufanikiwa baada ya mwanawe Ayatollah Ali Khamenei kumrithi baada ya kifo chake. Mkanganyiko uliopo. Siku zinavyozidi kwenda, ujumbe wa rais wa Marekani unazidi kufifia na hakuna dalili ya ni lini vita hivi vitakamilika. Katika mahojiano na televisheni ya CBS, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema awamu ya pili ya operesheni ya Marekani na Israel itakuwa yenye nguvu zaidi, akisema tutalenga vituo vya kijeshi kupitia mashambulio ya angani na mabomu yenye nguvu zaidi. Hatujaanza kampeni hiyo bado, alisema. Lakini rais wa Marekani alipoulizwa kuhusu mkanganyiko huo wa semi zake na waziri wa ulinzi, alisema kuwa huo ndio mwanzo wa kujenga taifa jipya. Ikumbukwe yeye alishasema kwamba walishaharibu maeneo yote yenye silaha za Iran, lakini wakati huo huo waziri wake akisema wanaenda kuziharibu. Maana yake ni kwamba rais huyo amekuwa ni muongo anayetoa taarifa ambazo kimsingi zimekuwa zikiwachanganya wananchi. Kutokana na semi za Trump, masoko ya kimataifa yalianza kuwa thabiti isipokuwa bei ya gesi ambayo bado haijashuka. Bei ya galoni moja ya gesi nchini Marekani ni dola 3.48 huku hali ya uchumi ikiendelea kuzua wasiwasi. Gharama za maisha ni jambo ambalo huwatia wasiwasi raia wengi wa Marekani, huku kura za maoni zikionyesha wengi wanapinga hatua ya Trump kuivamia kijeshi Iran. Hii inahatarisha uongozi wa Trump kwani imesalia miezi michache tu kabla taifa hilo kupiga kura za katikati ya muhula ambazo zitatoa mwongozo wa jinsi bunge la Congress litakavyofanya kazi. Trump amesema kupanda kwa bei ya bidhaa ni kwa muda tu na hali itarejea kuwa kawaida kabla ya uchaguzi mdogo wa mwezi Novemba. Kaskazini mwa jimbo la Georgia, wakazi wa eneo hilo wanapiga kura siku ya Jumanne kuhusu viti maalum. Vita vya Iran vimeanza kuzua wasiwasi huku wapiga kura wakielezea wasiwasi wao kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta. Wakazi wa Georgia hivi karibuni wameeleza kwamba hali inazidi kuwa na wasiwasi na wanazidi kuwa na hofu kwa kupanda kwa bei ya mafuta ambako kunaweza kuathiri bajeti wakati ambapo tayari maisha yanazidi kuwa magumu. Walipoulizwa wakazi kuhusu vita dhidi ya Iran na athari zake kwa bei ya mafuta, walisema kuwa kwa sasa wanawajali zaidi watu wa Iran na kwamba Marekani haikupaswa kuhusika katika vita hivi. Ukweli ni kwamba hatupendi jambo hili kabisa, wanasema raia hao. Wanaeleza kwamba walihitaji msaada, lakini je, hatukuweza kupata njia nyingine ya kufanya hivyo? Operesheni za kijeshi nchini Venezuela na Iran zimekuwa zikitawala vichwa vya habari katika miezi kadhaa, na kuna hatari kwamba Trump sasa anaonekana kama rais aliyejikita zaidi katika uingiliaji wa mambo ya nje badala ya kushughulikia bei za chakula nchini mwake. Kupanda kwa bei ya mafuta kunakosababishwa na operesheni ya kijeshi ya Iran, huku kura za maoni zikionyesha kuwa Wamarekani wachache wanaunga mkono hatua ya Trump, kunahatarisha uongozi wa kisiasa wa rais wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, vita si tu kurusha makombora au kudondosha mabomu. Gharama ya vita hivi inapimwa na uharibifu wa uchumi wa dunia na Marekani pamoja na athari za kisiasa kwa Donald Trump na wenzake wa chama cha Republican.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.